Mungu huzitumia zile kureveal uwezo wake na nguvu zake ambazo ziko tayari kuachiliwa kukusaidia. Hakuna ambacho adui anaweza kufanya juu ya maisha yako kawa chenye faida. Siku zote huwa anapoteza. Yaani hakuna chenye faida kwake, siku zote huwa anapoteza. Sababu vyovyote akikuletea inakuimarisha wewe zaidi, inakufanya umjue Mungu zaidi, inakufanya uappreciate wema wa Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiziangalie zile changamoto in a negative way, ziangalie in a positive way, kwa sababu zinatengeneza muscle, misuli ya kiroho. Yale mambo unayoya treasure ya Mungu yanakuwa dhahiri, yanazidi kuwa imara zaidi, yanakuwa na ushuhuda wa kweli ndani ya maisha yako. Kwa hiyo usimruhusu shetani akufanye ujisikie vibaya eti kwa sababu umekwenda through challenges. Hapana. Maadamu unatoboa, unatokea upande mwingine, utatoka ulio imara zaidi, utatoka ukiwa na matumaini na imani zaidi na ujasiri juu ya Mungu unayemwamini zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Yesu makofi ya nguvu kabisa. Amen. Asubuhi ya leo nilikuwa na ujumbe ambao nilitaka ni share, lakini kama unavyofahamu hatujitumikii. We flow. Mungu akikuelekeza unafanya vile ambavyo unataka kufanya, kwa sababu yale maelekezo ya Mungu yana maana zaidi kuliko taratibu na mpangilio tuliojitengenezea. Nafahamu kuna somo ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu na nitamani kuweza kulifundisha, lakini natafakari sana nyakati tunazoziishi hizi. Sijui wewe, mimi nina mind, nina inquiring mind. Mind yangu huwa ina namna fulani ya utafiti, yani inataka kuona kinachoendelea. Unaona, yani ndio maana kunitapeli ni ngumu sana, kwa sababu nina fikra fulani ambazo nikikusikiliza tunajua kama unataka kuniingiza mahali kwenye gia au namna gani. Yani niko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nishajiambia kabisa, kwa sababu matapeli wote wanakuwa na influence ya shetani, hata vibaka wanakuwa na influence ya shetani. Ndio maana mimi kibaka akiniibia, cha kwanza kabisa kufanya ni kutubu tu, kwa sababu nitafikiria kutakuwa na leakage mahali fulani. Amenipataje? Ameniwezaje? Na yeye ana influence ya shetani, mimi na influence ya Mungu, afu ameniweza. Haiwezekani. Huwa si, yani ndio nilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio rahisi, usimwogope kibaka. Kinachomuinfluence ni shetani. Unaona? Wewe anayekuinfluence ni Mungu, ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo una kila sababu ya kusema hapana. Unaweza ukawaibia wengine wote, sio mimi. Unaona? Unaweza ukawatapeli wengine wote, sio mimi. Sisi hatukuacha peke yetu. Ndani yetu kuna Roho Mtakatifu. Na katika vipawa vya Roho Mtakatifu kuna spirit ya discernment, ya kupambanua. Kwa hiyo mtu anaweza akaja akazungumza maneno, lakini utashangaa kuna inner witness kama hayo anazungumza ni kweli au yamepinda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio advantage ya kuwa mwamini. Ukiwa taken advantage kirahisi rahisi tu, ujue inaonyesha kuna leakage katika maisha yako ya kiroho. Kwa hiyo boresha maisha yako ya kiroho, utashangaa kuna mambo makubwa sana ndani ya maisha yako mo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Kuna somo ambalo kila Jumatano huwa tunakutana hapa na wachungaji na watumishi wa Mungu ambao tunafanya nao kazi mahali hapa. Tunakuwa na time ya pamoja fellowship, tunasoma neno la Mungu, tunajifunza. Tumetengeneza ile program ya kwa ajili ya kutengeneza uelewa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ministry ni teamwork, sio kitu cha mtu mmoja. Ni cha, yani kama wewe hapo ulipo hapa ni sehemu ya huduma ya Word Alive Centre. Na una sehemu, ukijua tu nafasi yako utashangaa unaanza kufanya mambo ambayo yanasababisha makusudi ya Mungu yanakwenda kwa spidi. Kwa hiyo huwa tuna ile session yetu kila Jumatano mahali hapa. Kwa hiyo hiki nitakachokifundisha nimekishare na viongozi, wachungaji. Tunaishi katika nyakati zisizo za kawaida. Yaani fungua macho yako, fungua ufahamu wako, tambua hizi sio nyakati za kawaida. Kuna kiashiria, kuna kitu fulani kinatengenezeka katika ulimwengu wa roho. Wasomaji wa maandiko wanaweza kujua kabisa Yesu yu karibu kurudi. Unaona? Yaani hakuna namna ambayo unaweza, yani kama kuna nyakati ambazo sign zote, yani ishara zote zinazo reveal the second coming ya Kristo ziko hapa kwetu. Hata inachoendelea Middle East. Unaona? Yani inakwambia, yani kuna mambo yanaendelea. Yani kuna kitu ambacho Ni wale ambao ni viziwi, vipofu, wasiojua kinachoendelea katika ulimwengu wa roho ndio watapita bule bule. Lakini ambao wako sensitive na mambo ya Mungu, utagundua something is happening in the realm of the spirit. Unaona? Kuna kitu ndio maana hatuwezi kukubali kuishi kuwa a casual Christian. Yani achana na Ukristo bandia, Ukristo ambao yani uko mahali fulani, yani haujulikani wewe ni wa moto au baridi, yani haujulikani uko mahali fulani. Bali achana nao, hautakutendea haki. Bwana Yesu asifiwe. Na huwa nasisitiza sana mtu wa Mungu, soma maandiko. Jifunze, jisukume, soma, study, meditate maandiko. Ifanye iwe sehemu ya tabia yako ambayo ina flow naturally kwa sababu ndivyo ulivyo. Soma maandiko, kwa sababu kupitia maandiko Mungu huzungumza na sisi, huimarisha mioyo yetu na kutufanya tayari kusikiliza maelekezo, mwongozo na yale anayotaka tufanye. Hatupaswi kuwa miongoni mwa watu wanaoshtukizwa na mambo. Haipaswi kuwa namna hiyo. Haupaswi kushtukizwa na jambo lolote. Kuna viashiria, kuna namna Mungu husema na watu wake. Tangu tumeanza mwaka huu tumekuwa na series ambayo inasema ni mwaka wa kukuza usikivu wa sauti ya Roho Mtakatifu. Ndugu zanguni, kuza usikivu wa sauti ya Roho Mtakatifu. Kuza kwa gharama yoyote ile. Kwa sababu wewe kama umezaliwa mara ya pili umepewa kuweza kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Wewe kama umezaliwa mara pili, na wewe kama ni kondoo wa Kristo aliye mchungaji wetu mkuu, Biblia inasema na kondoo wangu huisikia sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni ku challenge, boresha uwezo wako wa kumsikia Mungu. Hizi sio zile nyakati ambazo yani utakaa, yani kama unakaa vile, yani kama vile life as usual. Hapana, utashtukizwa na jambo ambalo hutalifurahia. Kwa hiyo tumia mahusiano yako na Kristo kukufanya uwe mtu fulani imara sana, mtu fulani ambaye uko focused, mtu fulani ambaye huwezi ukayumba, na pia huwezi ukashtukizwa na masuala fulani. Na hii itakusaidia hata katika yale mambo unayoyapursue katika maisha yako, mipango ulionayo, malengo ulionayo. Hakuna kitu kizuri kama kupata idea ambayo inatoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu wazo moja tu, wazo moja kutoka kwenye moyo wa Mungu likishuka ndani ya moyo wako linabadilisha status ya uchumi wako. Wazo moja tu lina cover mambo yote ambayo ulikuwa unayafikiria miaka nenda rudi. A single idea kutoka kwa Mungu ina transform status ya uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nataka tushirikiane. Kitu ambacho kilinifanya yani Mungu anisaidie kujua ninatakiwa nizungumze nini badala ya kile nilichokuwa nafanya. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu mimi ninampenda sana, na ni mzee, ni mtu mzima. Mungu amemtumia, amegusa maisha ya watu wengi sana ulimwenguni kabisa. Yani iko kwenye rekodi, amegusa maisha ya mamilioni ya watu ulimwenguni, na anatoka Afrika. Unaona? Anatoka Afrika. Alisema neno moja tu ambalo likazalisha changamoto kubwa sana, ambalo hata mimi nifikiria, kumbe unaweza kuwa mtumishi lakini unaweza ukakosea. Unaona? Kwa sababu sio kwa sababu yani, unajua kuna ile tendency ya kuona wakati Mungu anakutumia katika mambo mengi, inaweza kufika sehemu inakuhalalisha wewe kuweza kuzungumza vyovyote. Sasa yani umeshatengeneza mamlaka ya kusikilizwa na kuaminiwa, kwa hiyo unaweza ukazungumza chochote. Alizungumza neno moja, alisema wale ambao hawatoi kikumi hawataenda mbinguni. Mimi nikasema, yani I sound right. Yani kwa sababu hatoi kikumi eti aende mbinguni. Lakini mtu ambaye ameimpact maisha ya watu, amefungua makanisa ulimwenguni kote kutoka Afrika.
Ni very, very humble. Ni mtu mwenye impact. Lakini alizungumza hilo neno na lilileta changamoto kubwa sana. Kwa wale ambao wanafuatilia masuala mbalimbali unaweza kujua shakutana. Ngapi ameshakutana na kitu kama hicho? Okay. Hebu nyosha mikono mliokutana, unaona? Ili angalau ambao hawajakutana nao wajiulize waoneshe wapi. Yeah. Alisema wale wasiotoa sehemu ya 10 mapato yao hawataenda mbinguni. Hata kama hujui mambo mengi kwenye Biblia, it does not sound right. Lakini alizungumza na akaisimamia. Sasa of course juzi hapa amekuja publicly aka apologize. Na hiyo ndio moyo wa mtu wa Mungu. Kwa sababu kuna wakati ukishajenga heshima kwenye jamii usingependa kuonekana umekosea. Sasa unaweza ukaja ukajitetea ukasema hivi, hapana, nafikiri hamkunielewa, unajua nilikuwa na maana fulani. Yaani ukajaribu kulinda linda kwa sababu unajaribu ku protect ile hadhi. No, sikiza nikwambie, hakuna njia nzuri ya kuprotect hadhi kama kuwa in right standing na Mungu. Unaona? Hakikisha tu unamlingana na Mungu. Hata kama italazimisha kunyenyekea, lakini ukiwa unamlingana Mungu utakuwa na hali ya kutunza heshima, kwa sababu Biblia inasema utajiri wa kweli na heshima viko kwa Bwana. Mungu akikuheshimu hata watu wote wakikudharau haina hasara. Ametoka public akaelezea kwamba alikosea, sio kweli, na akasema wala sio biblical. I like that. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo inaashiria namna gani? Ni lazima ujue kwamba si kwa sababu kila mtu yuko subject to error. Kila mtu including wanaosimama katika madhabahu. Mtu anaweza kuwa na nia njema. Nia njema ni kitu kingine na kuwa na uelewa ni jambo lingine. Unaona? Kwa hiyo anaweza kuwa na nia njema lakini kwenye uelewa kukuwa na hitilafu, na tuna communicate kutoka katika uelewa tulionao. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na nia njema lakini akazungumze isiyo sahihi. Ndio maana wewe hautakiwi kuwa chini ya rehema ya wahubiri, unatakiwa uwe chini ya rehema za Mungu. Maana yake unatakiwa uwe ni mtu ambaye unasoma maandiko, ili mtu akinukuu tenzi ya rohoni asikufanye wewe uzani hiyo ni andiko. Hapana, utajua hiyo ni tenzi ya rohoni na maandiko yanasema hivi. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa ninachozungumza? Muhimu sana. Muhimu sana kuliko unavyofikiria. Haleluya. Fungua kitabu cha Mithali sura ya 9. Na kisha nitakwambia somo ambalo nataka ujifunze. Mithali sura ya 9. Nimeomba Roho Mtakatifu anisaidie kwa sababu nataka niwekeze ndani yako. Mithali sura ya 9. Umeshafika? Umeshafika? Andika haya nitafundisha, nataka uiandike. Kwa hiyo kama unasema kuandika, andika my friend, andika. Andika, uta appreciate kwamba uliandika kwa sababu utahitaji nyakati nyingi sana za maisha yako. Mithali sura ya 9 mstari wa 9. Biblia inasema hivi: mwelimishe mwenye hekima naye atazidi kuwa na hekima, mfundishe mwenye haki naye atazidi kuwa na elimu. Narudia, mwelimishe mwenye haki naye atazidi, sorry, mwelimishe mwenye hekima naye atazidi kuwa na hekima, mfundishe mwenye haki naye atazidi kuwa na elimu. Atazidi kuwa na elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikufundishe njia 7 za kupima kama ujumbe unaousikia unatoka kwa Mungu. Njia 7. Wakati tukiwa tunafanya zile siri za kukuza usikivu wa sauti ya Roho wa Mungu, nilizungumzia ni njia 3 tu katika nani, kwa sababu nilijua kwamba hii series ni ndefu na mambo mengi nitakava njiani. Kwa hiyo nilizungumza 3, lakini nimetafakari nikaangalia jinsi ambavyo maisha yetu yalivyo.
Na nyakati ulizonazo, kwa sababu Word Alive ni huduma inayofundisha neno la Mungu. Mainly tunafundisha neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu maisha ya Kikristo, sema maisha ya Kikristo ni maisha ambayo ili uweze kuyaishi yanahitaji uwe na elimu. Unaona? Tunaendesha maisha ya Kikristo based on the knowledge ulionayo. Yanahitaji uwe na maarifa. Kwa sababu maisha ya Kikristo ni kacha fulani ya kimungu ambayo inataka umrepresent Kristo. Unaitwa mbalozi wa Kristo, mwakilishi kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo unaishi, maana yake kama vile Yesu kuna wakati fulani katika maandiko alisema hivi, akawatuma wanafunzi wake waende mahali alipokuwa anataka yeye aende, akawatuma wao. Unaona? Wangapi wanafahamu hilo andiko? Kwamba Yesu akawatuma wanafunzi wake waende mahali ambako yeye ndo alikuwa anataka aende. Maana yake wakienda iwe ni kama kwamba yeye ameenda, wakaseme kile ambacho alitakiwa kusema na wakatende kile alitakiwa atende, akawatuma wao. Na baada Bwana Yesu alipokaribia kuondoka akasema, Baba, kama ulivyonituma mimi, nimewatuma wao pia. Wangapi wanafahamu hilo andiko pia? Unaona? Kwa hiyo sisi tunaenda, ndio maana tunapokwenda tunaenda kwa jina la Yesu. Unaona? Ndio maana tunapokwenda, yaani ninapokuja hapa kuhudumu na hudumu kwa jina la Yesu, maana yake kwa niaba ya. Paulo anasema maneno haya, lolote mtendalo kwa neno au kwa tendo litendeni kwa jina la Bwana. Wangapi wanafahamu hilo andiko? Kwa hiyo sisi kama waamini tunapoitwa mabalozi, maana yake tunasimama katika ofisi na majukumu ambayo Yesu anatakiwa kuyafanya. Ametutuma sisi tufanye. Kwa hiyo Ukristo ni life ino display uungu, inaonyesha namna ile. Ndio maana maandiko yanasema sisi tunashiriki tabia za kimungu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ni partakers of divine nature. Sisi tuna sehemu, tuna element ya uungu ndani yetu. Ile DNA ya Mungu ya Kristo iko ndani yetu. Tunatokana na Mungu. Tulizaliwa si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika idumuyo hata milele, neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliokoka. Sasa ili tuyaishi maisha yana demand mtu awe na maarifa. Na maarifa hayahamii katika ufahamu wetu eti kwa sababu tunayataka. Maarifa ni lazima iwe ni kitu unachokipasuu, unachokitaka we binafsi. Yaani we binafsi kuwa na njaa binafsi, kiu binafsi, shauku binafsi ambayo itapelekea kuyapata hayo maarifa. Na ndiyo yanakutofautisha katika field. Yanakufanya unakuwa mtu fulani mfanisi, si tu kwa yale unayotenda, lakini kwa jinsi unavyoishi. Unyenyekevu sio kitu cha kuigiza. Unyenyekevu ni zao la jinsi unavyomwelewa Mungu, unavyomwamini Kristo, ndivyo unavyojikuta unakuta unaanza kutembea, unaanza kuvaa kitu kinachoitwa Christ like. Unyenyekevu sio kitu ambacho yani useme hivi, kwanza kesho naanza kuwa mnyenyekevu. Kwa hiyo ni good wish. Lakini ili uweze kupractice inategemea una uelewa gani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema hivi, jifunzeni kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Wangapi wanafahamu hilo andiko? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kutoka katika hiyo tunajifunza mambo haya, kwa sababu tunaishi katika nyakati mbaya sana, mbaya sana. Tunafundisha neno la Mungu. Siwezi kukuzuia wewe kwenda kutembelea kanisa lingine lote, siwezi, kwa sababu kanisa la Mungu ni zaidi ya Word Alive hapa. Unaona? Kanisa la Mungu ni zaidi ya Word Alive. Na hauhitaji permission, kwa sababu ungekuwa unahitaji permission ungejikuta una hatia, kwa sababu umeshakwenda sana kwa vitu sehemu mbalimbali. Unaona? Bila permission ya mtu yote. Lakini mtu yote anayekuwa vizuri kiroho huwa anafahamu ninapokuwa katika local church, mimi ni sehemu ya makusudi ya Mungu katika ile local church.
Na mtu ambaye yuko katika local church mwenye uelewa aliyekuwa vizuri, utamkuta hawezi kuyumbayumba, hawezi kuhamahama akaenda kila sehemu. Hawezi, unakuta ametulia. Kwa nini? Kwa sababu anatumikia kusudi fulani ambalo katika hilo Mungu amemwelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama utakwenda, kwa sababu hata kama huendi mahali popote, siku hizi ulimwengu uko kwenye viganja vyetu. Unaona? Simu zetu zina access ya mambo mengi yanaendelea katika ulimwengu, si ni kweli? Kwa hiyo utakwenda kwenye YouTube, utakwenda kwenye mahali, utaangalia namna gani, hutaenda mahali popote, huko nyumbani kwako, lakini unaweza kujifunza sehemu mbalimbali na sio kitu kibaya. Maandiko yanasema hivi, mna walimu maelfu 10 lakini mna baba huyu. Unaona? Sasa wakati unajifunza na kusikiliza, ni muhimu uwe na uwezo wa kupambanua. Je, hiki kinachozungumzwa ni neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unatakiwa ufahamu kitu kimoja. Bwana Yesu alisema neno haya, iweni makini jinsi vile msikiavyo. Wangapi wanafahamu hilo andiko? Nimekunukulia maandiko mengi tu leo hapa sasa hivi. Mpaka sasa hivi hapa kama uko unajua, yani wale wanajua maandiko wanajua tunakwenda vizuri. Wale wengine wote wako chini ya rehema hayo inayozungumza, kwa sababu sasa nakusaidiaje? Unaona? Lakini ndio maandiko. Anasema iweni makini jinsi vile msikiavyo, kwa sababu kuna impact kubwa sana inayompata mtu kupitia kusikia. Kwa sababu maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa haina maana tu neno la Kristo, chochote kinachosikika kwako ndicho kinakwenda kutengeneza nani, yani substance, imani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna imani ikishaanza kujengeka ndani yako inakuwa ni king'ang'anizi. Na ndio maana kuna mtu anaweza ukisikiliza uongo kwa muda mrefu mpaka ukiambiwa ukweli, ukweli ndio unadhania ndio uongo. Yaani unasikia huna nguvu ya kufanya adjustment kwa sababu hii umeshaizoea na umeshakubaliana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima ufahamu athari za kutega tu sikio kwa chochote. Unatega tu sikio, unatega sikio tu. Ndio maana hujawahi kuona kuna mtu alikuwa na amani yake, ameamka vizuri, ana furaha zake, ameabudu, amesifu, anatoka, anaanza siku, anakutana na mpendwa. Anamwambia mpendwa, unajua sisi tuliokoka hatutakiwi kusengenya, lakini ndugu yangu nataka tu kushare. Unaona? Yaani ndio kusengenya kwenyewe, lakini anasema nataka tu kushare, alafu nao ukampa sikio. Akakushare, akashare yote, akashare. By the time anafika mwisho umevunjika moyo kwa sababu aliyokuambia alivyokuwa negative yamekufanya mpaka siku yako imeharibika. Unaambia jamani, yani nasikitika nimekutana na huyu mtu kaniharibia siku. Kwa nini? Kwa sababu ulimpa sikio akaingiza information zikakushusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asema iweni makini jinsi vile msikiavyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Njia 7 za kupima kama ujumbe unaousikia unatoka kwa Mungu. Na ni katika Daniel, wakati wa session zetu za viongozi niliwaambia unatoka kwa Mungu, afu nikaweka neno Jehova. Kwa sababu siku hizi kila mtu anaweza anakuambia bwana tunamwamini Mungu. Unaweza kudhania ana maana kama ile uliyosema wewe, kumbe yeye ana maana Mungu mwingine. Unaona? Kuna mtu anasema hivi, Mungu ni mmoja. Unaweza kudhani mmekubaliana, kumbe mwenzio ana maana Mungu mmoja, lakini huyo Mungu anamuelezea ni mwingine. Hata mtu mwingine kwambia namwamini Yesu, usidhanie kwamba ana maana Yesu wa Nazareth. Anaweza kudhania Yesu ambaye yuko Mexican kule. Unaona? Kwa sababu kuna mayesu wengi tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Wangapi bado wananifuatilia? Amen. Haleluya. Nasema njia ngapi? Njia 7 za kupima kama ujumbe unaousikia unatoka kwa Mungu. Na kama umenotisi, nimeweka pause kwa sababu nataka kiingie. Nataka unisikie, kiingie, upokee, uelewe, ujue, ikusaidie. Ya kwanza. Njia ya kwanza utakachotakiwa kugundua, je, ushawishi wa huo ujumbe unalenga kukufanya uwe mcha Mungu zaidi au unakufanya ujihisi ufai mbele za Mungu na kujiona mtu usiye na matumaini? Yaani hiyo itakusaidia kujua hiki unachosikia kinahubiriwa au kinafundishwa. Na haya ninayokuambia, nisikilize tena kabla hatujaendelea mbali. Haya ninayokuambia yanafanya kazi kokote, whether mtu anahubiri, whether unasoma kwenye peperushi au literature yote, au word of knowledge, au prophetic word, au word of wisdom. Yani vyote hivyo unaweza ukavipima ukaona hiki kinachozungumzwa, je, ushawishi wake, kwa sababu kila message huwa inakuja kukuinfluence. Sasa ule ushawishi wake wa huo ujumbe unalenga kukufanya uwe mcha Mungu zaidi, au unakufanya ujihisi ufai mbele za Mungu na kujiona mtu usiye na matumaini? Yani inakufanya kama basi, kama ni hivyo basi tena, basi nimekwisha. Unaona? Yani umesikiliza message alafu inakufanya unajiona namna hiyo, then unajua hiki hakitoki kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Warumi, wote tunafahamu Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka na wa pili inasema basi sasa, au sasa basi, au basi sasa hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Biblia ya Kiswahili imezungumza ikaishia hapo tu, lakini ukiangalia kwenye original translation inasema wasioenenda kwa kufuata mambo ya mwili bali mambo ya roho. Unaona? Kwa hiyo anasema hakuna hukumu ya adhabu. Kwa hiyo Mungu anapozungumza na sisi hazungumzi na sisi kwa lengo ya kutuhukumu, kwa sababu kuna tofauti ya kitu kinachoitwa condemnation na conviction. Ni vitu viwili tofauti. Mungu akizungumza na sisi, kama umekosea, analeta kitu kinachoitwa conviction, sio condemnation. Hakukondemn. Bwana Yesu asema sikuja ulimwenguni ili kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu upate kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye hakuhukumu, isipokuwa anakuleta conviction. Conviction inakuongoza kuchange, kubadilika. Kwa hiyo inakufanya uwe mcha Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini leo anachozungumza mahali hapa? Kwa hiyo ni moja, kwamba je, ushawishi wa huo ujumbe unalenga kukufanya uwe mcha Mungu zaidi au unakufanya ujihisi ufai mbele za Mungu na kujiona mtu usiye na matumaini? Fungua kitabu cha Ufunuo. Ufunuo ile sura ya 3. Ujumbe ulikuwa umetumwa kwa kanisa lililokuwa Laodikia. Maandiko yanasema hivi katika mstari wa 14, tutasoma kuanzia mstari wa 14, tutasoma mistari ya kutosha kidogo. Inasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Na ajua matendo yako, na ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya vitu. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Na kupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako usionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu au ukabadilike. Unaona? Sababu kutubu ndio maana yake. Kutubu sio kujisikitikia na kujipiga kifuani ukajihuzunikia, hapana. Unajua kuna wale watu ambao analia kwa sababu amehuzunika, amechofanya cha kijinga, cha kipumbavu, anajisikitikia. Hiyo sio kutubu. Unaona? Kutubu ni wakati una change, kwa sababu ile neno la Mungu linakuja kufanya uadjust, Utoka katika namna ulivyokuwa unafanya ufikirie sawa sawa. Ndio kutubu. Kutubu maana yake kuchange your mind. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Kwa hiyo unaona mtiririko wa kanisa, mazingira ya kiroho yaliyokuwa katika maisha ya hawa watu. Alipozungumza nao aliwapeleka akawafikisha katika lengo la kuwafanya wachange, maana yake waweze kuwa bora, waweze kuwa wacha Mungu zaidi, wamche Mungu. Unaona? Na sio wajione hawafai. Kwa sababu walipokuwa wanaambiwa, hata kama ilikuwa ina penetrate inagusa area ya makosa yao, lakini ilikuwa haiwafanyi wafike sehemu wakate tamaa, wajione hawafai na hawana matumaini. Ilikuwa inawapeleka ili wafike waweze kuchange mind, ili waweze kuwa watu bora na watu wanaomcha Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo message ikija ni lazima uiangalie kwa jicho hilo. Hiki kinachozungumzwa lengo lake ni kunifanya mimi niweze kuwa mcha Mungu zaidi, au kinakuja kunikatisha tamaa na kunifanya nijisikie sifai, sistahili na sina matumaini. Hii itakusaidia sana kujua. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, je, huo ujumbe unaosikia unakubaliana na Biblia takatifu, yani maandiko matakatifu, au unapingana na maandiko? Sasa hapa ni lazima uwe ni mtu fulani ambaye ni msomaji wa maandiko. Unaona? Unajua wote tunafahamu ya kwamba Bwana Yesu alimshinda shetani alipokuwa nyikani, akasema imeandikwa, imeandikwa. Sio swala la kusema tu imeandikwa, ni lazima uwe umesoma. Unaona? Kwa sababu unapokuwa umesoma maana yake sasa unajua imeandikwa. Kuna zile scripture ambazo unazinukuu tu kwa sababu kuna usikia mtu fulani anazitaja na unazitaja. Haisaidii sana. Kwa sababu at the end of the day inatakiwa sehemu ya maisha yako. Inatakiwa ni kitu ambacho si tu kama kimeandikwa lakini kimetransform maisha yako. Bwana Yesu alipoambia Wayahudi, Biblia inasema aliwaambia Wayahudi waliokuwa wamemwamini, akawaambia ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Sasa ile neno wanafunzi ni neno la Kiyunani mathetis, ambalo lina maana ni kuchukua yale mafundisho alafu ukayafanya namna unavyoendesha maisha yako. Unaona? Yeye sio tu kama mwanafunzi kama vile tulivyokwenda darasani tangia kindergarten wanakusomesha ile A E I O U, unatoka sio unaendelea unaenda unasoma mpaka una graduate kule, labda umeenda umesoma BCom labda, una Bachelor of Commerce, alafu unakwenda unaajiriwa, unakuwa kwenye ka department, wewe kazi yako tu kucheck transaction. Yaani wewe fikiria umesoma mambo mengi alafu unaenda kukulock up kwenye kachumba tu, wewe yani kutiki tu transaction. Yaani ni abuse ya knowledge. Wamekusomesha mambo mengi na wakufanya ukawa na toil kule kuandika mitihani na kujibu mitihani, alafu unakuja tu unakaa ofisini kazi yako kutiki tu transaction vichache hapo. Sasa haiko hivyo kwenye mambo ya kiroho. Kwa sababu kila unachojifunza soon or later utahitaji kuapply. Unaona? Hakuna tu ambaye si una accumulate tu ma knowledge fulani fulani ambayo hayatatumika. Hapana, sio kama zile unajua education system yetu tunafundishwa panza na miguu mingapi. Alafu unakuja huku njiani kwenye maisha unashindwa kuelewa hivi nijifunza panza na miguu mingapi, hailipi kodi, hailipi daladala, hakuna chochote, yani wewe haijakusaidia chochote. Haiko namna hiyo. Unapokuwa disciple, anasema unakuwa mwanafunzi wangu kweli kweli, maana yake ni mtu ambaye unaweza ukachukua yale uliyojifunza ukaingiza kwenye practical application ya maisha yako ya kila siku. Ndio maana Mungu huwa ana neno la joke, la mzaa. Biblia inasema neno la Mungu limejaribiwa mara 7. Liko tested 7 times. Na Mungu anapoliachilia linabeba assignment. Anasema likitoka katika kinywa chake halitamrudia isipokuwa litakwenda kutimiza na kufanikiwa katika yale aliyosema. Unaona? Kwa sababu Mungu hana neno la joke. Hayuko kama sisi. Unajua sisi wanadamu tunaweza tukazungumza kitu fulani alafu tukasema samahani limenitoka tu kitu. Hamna. Unajua kuna watu wanasema mnayo. Eti samahani nilikuwa sina maana ile, yani limenitoka tu. Mungu alimtoki tu. Akizungumza inasimamia pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namba 2 nasema huu, yani unatakiwa upime huu ujumbe unaosikia unakubaliana na maandiko matakatifu au unapingana na maandiko. Sasa kama huu ujumbe unapingana na maandiko, basi tambua kuwa Huo ujumbe hautoki kwa Mungu. Period. Unajua tunaishi katika siku hizi watu wanataka kutulazimisha kuna kitu kinachoitwa extra biblical revelation. Yaani haiko kwenye maandiko lakini yeye anaijua. Mpaka tunafika sehemu nasema unajua, kabla Adam hajazaliwa alikuwepo mtu mwingine. Ya nini? Kwenye Biblia haimo. Wewe unataka kutuambia namna gani? Ya kazi gani? Yaani lengo lake nini? Kama yani unataka kutuimpress kwamba unajua mambo ambayo hata kwenye Biblia hayamo. Usikubali. Ukifungua mlango wa kwenda huko, ndugu yangu, maana yake ndio ule uwanja ambao hauna magoli wala mipaka, hautoki huo mpira. Umeelewa? Wanafahamu uwanja mpira wote una boda, si ndio? Si mnafahamu uwanja wa mpira una boda? Mpira ukienda nje ya boda unatoka, mnarudisha tena, mnarusha, si ndio? Sasa ukishatoka kwenye Biblia, ndugu yangu, huo mpira hautoki, mnakabana mpaka kwenye nyumba ya jirani, mnakabana tu kule, mnaona. Sasa ile mbaya ni lazima ujue kuna boda. Hakuna cha extra biblical revelation, ndugu yangu, utakwenda utaingia kwenye mkenge. Kuna namna ya kumila kweli. Sasa a good student wa scripture, good student wa scripture anaweza aka understand tone ya Mungu ambayo labda huwezi ukaitrack kwenye maandiko. Kwa maana hii, kwa mfano Mungu akisema mwanangu nataka uende Mbeya, unajua Mbeya iko kwenye Biblia? Tunafahamu? Kwa hiyo huwezi ukaiona kwenye Biblia, lakini kuna toni ya Mungu, language ya Mungu ambayo msomaji mzuri wa maandiko atajua, kwa sababu Mungu hakutuacha tuwe kama box fulani tupu. Ametupa device ndani yetu ambayo kuna inner witness ya vile Mungu akizungumza na wewe, na utakuta inakusaidia kwa sababu ya kutaka kutekeleza na kutimiliza masuala ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni mtu ambaye anajua namna kuspendi kwenye maandiko. Nje ya hapo, ndugu yangu, utakuta umepanda treni na kwenda Dodoma, ambako unakokwenda hujui unakwenda wapi. Unanisikiza? Ndugu zangu, huko nje kuna watu, yani kuna mambo ambayo hayana rehema. Yaani haijali utapotea kiasi gani, utapotezwa tu. Mwingine anakufuga tu, unakuwa kama ng'ombe wake. Unaona? Yeye kazi yake kuja kukamua tu. Kila ukitaka kuloga, yani anajua jinsi ya kutreat. Ukitaka kushtuka tu kisha unajua jana usiku nilivyolala nikaona kitu fulani. Na unafikiria, baba sema una nini? Anakuambia vitu ambavyo wewe hata siku moja. Sikia nikwambie, mtu yoyote anaye function prophetically anapokuja kukwambia wewe haji kuanzisha kitu. Anakuja kuthibitisha, kuconfirm, kumake it clear on your part mambo ambayo tayari kuna inner witness ndani yako. Kama anakuja kuanzisha safari, ndugu yangu, utaenda, utakwenda kila mahali, kwa sababu kila wakati utakuwa unaanza safari. Mungu hakutuacha sisi ya kutuita afu akakutupa mahali fulani akategemea ujipiganie mwenyewe. Hapana. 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 Aliwaambia wale wanafunzi, akamwambia msitoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea nini? Msitoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu. Sikiliza, wote sisi tuna promise ya kupokea Roho Mtakatifu. Na anasema ni heri mimi niondoke, maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja, lakini mimi nikiondoka nitamleta au nitampeleka msaidizi, na akija atakuwa juu yenu, atakuwa ndani yenu. Anasema atawafundisha, atawatia kweli yote, atawasaidia, atawafariji, atawaongoza. Unaona? Na sio kwamba hiyo ni advantage kwa mtu mmoja tu anaitwa nabii. Hapana, ni kwa kila aliyezaliwa mara ya pili. Anasema ahadi hii ni kwa kila mtu, yani kila mmoja wenu, kila mmoja wenu. Unaona? Kwa hiyo tunapokuwa tunasikiliza zile ministerial gifts. Ministerial gifts ndio ile kwamba Mungu alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wachungaji, na kwa kusudi la kuwakamilisha. Tunapozisikiliza zile ni kwamba zinakuja kutujenga, sio kutubomoa. Na ili uweze kujenga lazima kuwe tayari kuna nyaya, yani sio wireless tu, yani ni kwamba lakini kuna connection ya yeye na wewe. Yani wote mna source moja. Kwa hiyo yeye anatumika katika ile ofisi, lakini hakuji wewe kama mtu fulani, kama box fulani tupu. Unaelewa ninachozungumza? Usipojua, ndugu yangu, utakuwa chini ya rehema ya wanaohubiri. Na unaweza kudhani hawajui hawezi kukosea. Wanaweza kukosea. Wanaweza kukosea.
Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia ninazungumza? Wangapi wananielewa ninachozungumza? Haleluya. Angalia, tumesema namba 2 nini? Huo ujumbe unaosikia unakubaliana na maandiko matakatifu au unapingana na maandiko? Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, tutasoma sura ya Matendo ya Mitume sura ya 17. Matendo sura ya 17. Tutasoma mstari wa pili na wa tatu kwanza. Maandiko yanasema hivi: na Paulo kama ilivyo, kwanza nisikize. Unajua Paulo alikuwa na tabia ya kufanya katika safari zake za kimissionaries, kwa anakwenda sehemu mbalimbali, anafanya huduma. Anakuja kama hapa hivi anafanya uinjilisti, watu wanaokoka, watu wanabatizwa, kanisa linaanza, anawafundisha watu, anasimamisha uongozi, anaondoka, anaenda sehemu nyingine. Anafanya hivyo hivyo. Alafu baadaye anapita kuangalia maendeleo ya wale watu. Alikuwa anafanya namna hiyo. This time hapa alipotoka akateremka akaingia sehemu inaitwa kwa Thesalonike. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Alipofika maandiko yanasema, na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya nini? Maneno gani? Ya maandiko. Akuja kuwapigisha story. Kwa maneno ya maandiko sabato tatu, maana yake kama wiki tatu, akiyafunua na kuwaeleza ya kwamba ilimpasa Kristo kuteswa na kufufuka katika wafu. Alikuwa anafunua kitu gani? Alikuwa anafunua nini? Siko hapo, ni ya kuangalizia tu. Akiyafunua nini? Alikuwa anafunua nini? Alikuwa anafunua nini? Maandiko, na kuwaeleza ya kwamba ilimpasa Kristo kuteswa na kufufuka katika wafu, na ya kwamba Yesu huyu ninayewapasha ninyi habari zake ndiye Kristo. Alikuwa na confirm based on scriptures. So ametoa kichwani, akawapitisha, akafunua maandiko, akawaonyesha kwamba Yesu ndiye Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Twende vuka hapo tuende mstari wa 11. Mstari wa 11 unasema hivi: watu hawa walikuwa waungwana. Hawa watu wa wapi? Waberoya walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa nini? Wa moyo, wakayachunguza maandiko siku ngapi? Kila siku waliyachunguza maandiko. Hey. Kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Hawakuchukua tu lile neno lilikuwa nasikika, kwamba unajua yule mtu mwenyewe amevaa joho, alafu anazungumza kwa pozi, bila shaka anajua anachokifanya, Mungu lazima. Hapana, walienda wakafanya, wakacheki, wakaangalia. Sikiliza nikwambie, kama muamini, jenga tabia. Jenga tabia. Asikudanganye mtu kwamba wewe usikuelewa maandiko, ni uongo. Wewe umezaliwa mara pili, umeokoka, unaweza. Ndio maana ukipata fursa ya kujifunza, jifunze. Alafu nenda kamuombe Mungu, alafu soma maandiko, utashangaa kwa sababu kuna Roho Mtakatifu anayetusaidia. Kuna mambo ambayo nakuonyesha hata sasa hivi hapo unaona, sema ukirudi nyumbani ukaanza kusoma, utashangaa Mungu anavyoweza kuamplify huo ukweli, ukaelewa zaidi. Unaona? Ikiwa ndio tabia yako namna hiyo, maana yake unajijengea msingi imara. Na hizi ni siku ambazo lazima msingi wako uwe imara, my friend, lazima uwe msingi uwe imara. Vinginevyo ndugu yangu, sio muda mrefu utapigishwa kichulachula mahali fulani. Hivi hivi na akili zako unajiona utalishwa majivu. Uko so desperate, ufanyeje?
Ni lazima uwe ni mtu ambaye una study, una read, una meditate kwa neno la Mungu na unamwomba Mungu akusaidie uweze kuelewa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna nini nielewa? Maandiko yanasema basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache. Lakini ilikuwa ni kwa sababu walikuwa ni watu wanaokwenda kuyaangalia na kuyathibitisha maandiko ili kujua kama ndivyo yanavyomaanisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa ninachozungumza? Kama unanielewa mpigie Yesu makofi. Namba tatu. Kabla namba tatu, nafikiri tumalizie tusome nani? Timotheo pia wa kwanza. Timotheo wa kwanza. Tusome Timotheo wa kwanza, nafikiri tusome tukiwa tunamaliza, tuangalia kama yani inafanana maandiko kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 4. Tutasoma mstari wa kwanza na wa pili, alafu tutaruka tuende mstari wa 7. Inasema hivi: basi Roho anena waziwazi. Ananenaje Roho? Waziwazi. Maana bila kificho. Clear, yani inaonekana ya kwamba nyakati za mwisho wengine watafanya nini? Watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya nani? Kwa unafiki wa watu wasemao kitu gani? Wakichoma moto dhamiri zao wenyewe. Now, my friend, hizi ndio zile siku. Mbona iko wazi? Mbona iko clear? Hii inaonekana kabisa. Yaani unakuta mtu anazungumza kitu, tena anazungumza kwa mikogo, tena kwa ujasiri mwingi anazungumza. Unajua kuna kile kitu ambacho watu wangafahamu. Mungu anapoanza kukutumia, unapoanza kujenga ujasiri, kwa sababu unaanza yani confidence inajengeka unapomwona Mungu anathibitisha ukweli wa neno lake. Confidence inajengeka, na confidence ni zao la imani, kwa sababu ni moja ya characteristic ya imani. Hakuna imani isiyo produce confidence. Unaona? Kwa hiyo unajikuta, unaona sasa ile hatari yake ni kwamba unaweza kufika sehemu ukawa umeshazoelea hiyo realm, unaona, ya kutumika. Ukishazoelea sasa unaanza kuzungumza na unadhani inakuhalalisha sasa kuanza kuzungumza vyovyote, kwa sababu unajua una mamlaka kwa watu. Unaona? Unaanza kuzungumza sasa, unazungumza tu maneno ambayo unajua mwenyewe. Kwa sababu umeshaji, yani Mungu ameanza na wewe vizuri, lakini wewe ukazania sasa yani Mungu natosha, niache nifanye nionyeshe watu nilicho nacho. Unaona? Tayari unaanza kufunction na unajua Mungu ame reserve right. Yaani kama utamlingana maana yake lazima uje his way. Sio yeye akufuate mkafanya adjustment na yeye. Yaani wewe ndio lazima urudi ufanye adjustment. Sasa hiyo ni hatari, kwa sababu na hasa kacha zetu hizi za Kiafrika ni watu ambao tuna njaa ya power. Unaona power kwa maana yani kuwa mtu fulani mwenye influence. Tuna njaa, kiu ya recognition. Tunapenda kutambulika. Tuna demand respect. Sio unaona? Sio, yani tunadai heshima badala ya ku earn respect, sio tunadai. Ujao kana mahali fulani sema hujui mimi ni nani? Ujao kuona mwambieni huyu mimi ni nani? Yaani watu wanapenda namna hiyo. Sasa kama wewe mwenyewe hujijui, unalazimisha sisi kujua namna gani? Ni kwa sababu inazaliwa. Yaani na wengine tumepitia kwenye experience ngumu. Unaona? Tulikuwa na ukata huko dunia, yani ukata. Tulikuwa si chochote si nini kule. Na yani hatuna kitu chochote cha kutufanya tuje hadharani tujisifie. Ikatokea tu ukaokoka ukajazwa Roho Mtakatifu. Mungu akaanza kufanya mambo. Kwa hiyo hata wenye elimu unataka kuwapuuza, unaona? Yaani watu na elimu zao na mjini wamekuja siku nyingi, unataka kuwapuuza. Yaani kwa sababu umeshindwa kuelewa kwamba wewe ulitakiwa umdisplay zaidi nani? Kristo. Yaani watu wamuone zaidi Kristo. Ile Ile tabia ya Kristo ionekane zaidi kwako. Unaona? Kwa sababu wewe unamtumikia Kristo. Watu wamuone Kristo zaidi, waone ile spirit ya humility, humbleness. Na yani waione Christ like, waione. Unajikuta kwamba yani kwanza usingependa unajua tushaona watu wanavyoji isolate. Huwezi kuwa mchungaji afu unalikimbia kundi, yani kundi lako unalikimbia. No, kaa katikati yao. Anasema kwanza mchungaji huwa anatangulia mbele, kundi ndio linamfuata, yani wanakuona, wanaangalia, unaona? Lakini kacha yetu sisi nasema watanizoea. Watakuzoea. Yesu alikuwa anagusika, anafikika. Huwezi kuwazuia watu wasikuzoee. Watu wakikuzoea ni kwa hasara yao. Unaona? Wanakuzoea wewe kwa hasara yao. Lakini usitengeneze mazingira kwamba wasikuzoee. Usifanye, ukishaanza kufanya utaanza kufabricate, utaanza kutengeneza heshima unayojua wewe sio inayotoka kwa Bwana. Unaona? Watu wa Mungu tuna mfano wa kuigwa mmoja tu. Anasema tukimtazama yeye aliye mwanzilishi wa imani yetu. Yeye ndio mwanzilishi wa imani yetu. Yeye sio Hollywood, Yesu. Unaona? Hollywood wanakutengeneza alafu wanakuisolate ili watu wawe na shauku wa kuona sinema yako, kwa sababu akikuona mara nyingi wanaacha kuangalia. Kwa hiyo Hollywood wanakutengeneza, na wanakisha kutengeneza wanakutengenezea mazingira fulani, yani ya kuonyesha wewe ni unique, special, ni kama vile umeshuka kutoka sayari fulani ambako hawafiki wengine, ili watu watamani. Hizo ni vitu ambavyo vimetengenezwa na vimetengenezwa kimikakati kwa kutaka kuingiza kacha fulani ambayo ukiangalia kimaandiko huwezi ukaiona, kimaandiko huwezi ukaiona. Huwezi ukaiona. Wote tunaipenda, tunaifurahia. Nani asingependa kuonekana special? Lakini kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, jifunze kwake. Jifunze kwake. Usiadapti tu kwa sababu inafanya kazi mahali pale. Usiadapti. Utachukua heshima kwa tafasiri yako, sio kwa tafasiri ya Mungu. Unaelewa ninachozungumza? Mnanielewa ninachozungumza? Wangapi wananielewa ninachozungumza? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema hivi, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasema uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7, bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa. Hiyo ndio ambayo ni identity ya mtu wa Mungu, utauwa. Utauwa. Jizoeze kupata hiyo, ndio Christ like. Unakuwa na kitu kinachoitwa the fear of the Lord ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna nini fuatilia vizuri? Hiyo namba ngapi nimesema? Namba 2. Twende namba 3. Cha kujiuliza ni hiki: je, huo ujumbe unalenga kukufanya ufanane na Kristo kitabia na kimwenendo? Unachokisikia anachokwambia kinalenga kukufanya ufanane na Kristo kitabia na kimwenendo, au inakujengea tabia zisizomfanana Kristo? Yaani uangalie ujumbe huo, ujumbe unakujengea tabia zisizomfanana na Kristo. Unajua kuna watu ambao wanajua jinsi ya kufanya, yani anakutengeneza unakuwa mtu fulani mbabe mbabe, mtu fulani tu mjuaji juaji, mtu fulani tu yani kiburi kiburi tu fulani hivi, unaona?
Majivuno fulani. Na unajua sisi katika kacha zetu watu wanakujaji your success kwa vitu ulivyo possess. Unaona? Ndio maana anaanza kuuliza hivi, unasali kanisa gani? Anasali mahali fulani hivi. Mchungaji wako anaendesha gari gani? Au anakuuliza aliyekubatiza ameshawahi kujenga nyumba? Hautatoboa ndugu yangu kama amekubatiza yeye mwenyewe hana nyumba, anafanya kwa hebu fikiria. Amini, na huyu jamaa anazungumza kwa mikogo na kwa ujasiri. Na anazungumza na wewe kweli ukiangalia kwamba kwa kweli alinibatiza mwenyewe, anavaa kanda mbili. Unaona? Ni kweli amejazwa Roho Mtakatifu, anena kwa lugha, lakini kwa kweli hajatoboa bado. Unaona? Sasa unaanza kulileti matatizo yako yote na aliyekubatiza. Unaona sasa? Tayari mmeshachonganishwa wewe na ndugu yako aliyekubatiza. Na unaweza kudhania ina sound comic, iko kwenye utendaji kwenye makanisa yetu haya. Ipo. Mpaka na wewe unaweza kutilia mashaka, si kweli rafiki yangu. Yaani, si, yani inawezekana. Yaani ugumu wote unaopata huo inawezekana bwana ugumu unaletezwa na mtu fulani. Na hapo shetani yeye anajitoa kwenye tukio, yani anataka umwangalie huyo aliyeko nini na nini. Kuna changamoto. Kwa hiyo jambo la kushtukia, je, huo ujumbe unalenga kukufanya ufanane na Kristo kitabia na kimwenendo au unakujengea tabia zisizofanana na Kristo? Lazima ugundue, ushtuke. Tuone kitabu cha Yakobo. Yakobo sura ya 3. Yakobo sura ya 3. Tutasoma kuanzia mstari wa 13. Umeshafika? Umeshafika eh? Maandiko yanasema hivi: ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri. Kazi zake anazionyesha kwa nini? Ajizungumzie. Kuona vitu ni kitu kingine kabisa, unaona? Sio kama Mungu, sio kama yuko kinyume na mtu kufanikiwa. As a matter of fact, huwezi fikiria Mungu aliumba mbingu na nchi na dunia. Huwezi ukamfikiria kwamba hana mpango wewe ufanikiwe. Aliyejifunua katika maandiko, wala Mungu huwezi kumuita tajiri, ni zaidi ya tajiri. Huwezi kumuita ni amefanikiwa, ni zaidi ya mtu alifanikiwa. Mungu ndio anamiliki, kwa sababu kuna mambo mengine Mungu hajazungumza lakini yamo ndani yake, anaweza kazungumza yakatokea. Fikiria. Yaani ana utajiri uliopitiliza. Na sidhani kama asingependa kushare. Lakini lazima understand vipaumbele vya Mungu katika mahusiano yetu na yeye. Anasema hivi, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Unaona mtu kazi anazotakiwa kuzionyesha? Unaona kinachozungumzwa hapa? Anasema lakini mkiwa na wivu, wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia na tabia ya nani? Ya kibinadamu na shetani. Maana hapo palipo wivu, ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya nani? Ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo ni jambo la maana sana kuliangalia na kulizingatia. Angalia katika kitabu chike cha nani? Cha Mathayo sura ya 11. Hapo ndipo Yesu anaposema mjifunze kwake. Mathayo 11. Ukiangalia mstari wa mwisho kabisa kule chini.
Nafikiri ni wa pili kutoka mwisho. Anasema hivi, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Lakini anasema tujifunze kwa nani? Tujifunze kwa nani? Kwake. Kwa hiyo kila ambacho kinazungumzwa lazima ukiangalie, je, kinalenga kufanya ufanane na Kristo kitabia na kimwenendo, au kinakujengea tabia zisizomfanana na Kristo? Hiyo ni jambo la makini sana kulizingatia, kwa sababu Biblia inatuambia sisi hata tutapokuwa kufikia cheo cha nani? Cha Kristo. Yaani tunatakiwa tukue kwenda huko, sio kwenda mahali pengine. Yaani tukue, yeye ndio standard. Unaona? Yeye ndio mahali tunapotakiwa tupafikie huko na sio pengine. Na Biblia inasema yeye aliyekuwa yu namna ya Mungu. Hebu fikiria, alikuwa yu namna ya Mungu. Maana yake maandiko yanasema alikuwa in equality na Mungu, lakini hakuona kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Akanyenyekea, akashuka, akanyenyekea mpaka mauti ya msalaba. Yaani fikiria, Yesu alipokuja hapa duniani peke yake ndo alikuwa nuru ya ulimwengu. Yaani yeye ndo alikuwa source ya holiness. Lakini bado akanyenyekea, akashuka, akafikia level ambao akawa anagusika, anafikika. Yeye Yesu. Yaani angeamua kutusukuma pembeni, maana yake ni kama wote tumeoza na tunanuka na hatufai kukaa karibu naye, kwa sababu yeye anatoka katika lineage ambayo ni watu watakatifu. Lakini bado alikuwa anagusika, anafikika, mpaka wanamhukumu kwamba yeye ni rafiki ya watu wenye dhambi. Unaona? Na kuogopa kupoteza anointing, na kuogopa yani yote kuzoleka. Alikuwa down to earth. Unaona? Mnyenyekevu, humble, akimdisplay Mungu alivyo. Mungu ambaye ndio source ya glory yote, lakini bado katika Kristo anaonyesha upendo alionao. Tumetoa wapi ingine kama sio kujifunza kutoka Hollywood? Unaona? Na tunapenda sana. Unajua sisi na mimi mmoja wenu tunapenda sana bring, bring, bring. Unaona? Vitu flash. Yaani ndio maana hata ukinunua saa yako unataka wewe unafanya yani kidogo yani watu waione, yani na unaweza kusikitika sana kwamba umekuja ukutana na watu hamna hata mmoja aliiona, yani unasikia next time sitakubali kitu. Unaona? Yani tuko hivyo. Yani ukishana yani unataka yani upite pite vile, mwenzetu ulinunua wapi? Afu naambia yani ni Bwana tu. Hata uwasimlie, yani waambie, yani unaonyesha yani wewe ni unique special, yani huko ulikoipata hawafiki watu wengine. Tuko hivyo tu. Na ndio maana tuko hivyo, yani sisi ni kama tunaoneana wivu hivyo, unaona? Yani ukikaa kwa jirani kila saa tu vyakula vyao vinanukia, huyu naye yani anataka tujue kwamba anakula leo wali, unaona? Yani tuko hivyo tu. Hatufurahii kabisa. Yani sio kama hatupendi mafanikio, ila hatupendi wawe nayo wengine, tunataka uwe nayo wewe. Unaona? Ndio tuko hivyo. Ndio maana umeme ukikatika tu, nenda kaangalia kwa jirani na wenyewe umekatika. Ukiona kwa jirani umekatika, sema nakula na wenyewe umekatika. Yaani unataka mkatikiwe wote. Ndio unasikia raha. Yaani tuko hivyo tu. Yaani tuna tabia fulani sio yenyewe kabisa. Na imekaa na sisi kwa muda mrefu mpaka imekuwa imefanyika sehemu ya maisha yetu. Tuna flow kwenye, yani tumezoea. Watu wa Mungu, hiyo sio Christ like. Hiyo sio kumfanana Kristo. Kwa sababu kama angekuwa anataka yeye kumaintain na kuprotect alichokuwa nacho, asingetusogelea, asingetujia, asingekuja kwetu. Imeandikwa hivi, wakati tulipokuwa tungali wenye dhambi, Yesu akafa kwa ajili yetu. Hakutungojea tumekaribia na utakatifu. Hakutungojea tumekaribia na kuacha kila kitu. Alitufia kabla.
So you can understand vile anavyotujali, anavyotupenda, ambayo yuko so concerned na maisha yetu. Sisi tumetoa wapi? Anasema jifunzeni kwangu. Tukimwangalia yeye aliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, yeye ndiye ambaye ndio aliye set ile standard, namna ya kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeelewa? Njia nne. Nikuulize, kuna kitu unajifunza? Ya nne. Je, huo ujumbe unakujenga na kukuimarisha kiroho au unakuumiza na kukuvunja moyo? Hiyo ni jambo la kujiuliza. Mtu akaja kwa, whether ni word of knowledge, word of prophet, au ni prophetic word au word of wisdom, vyovyote vile, word of whatever, awe anahubiri imeandikwa au namna yote ile, kama inakuja kwako kama message lazima uipime. Je, huu ujumbe unakujenga na kukuimarisha kiroho au unakuumiza na kukuvunja moyo? Sasa unajua kuna wale ambao ni wamebobea, yani wenyewe kazi yao ni kuwakatisha watu tamaa, kwa sababu anataka abaki yeye kileleni, wengine wote wakae kule chini kwenye bonde. Unaona? Unaona? Ndio maana uje kusema sasa hivi, hii anointing unaonayo usidhani unaweza ukaipata kirahisi. Uje kusikia mtu anasema mnayo? Sio unashindwa kuelewa, okay? Wanasema ni lazima ulipe gharama. Na unashindwa kuelewa ulimlipa nani? Nani ambaye ulimpa hiyo gharama yako, ulimpa akakupatia? Yaani tuna namna fulani ile, yani tungetamani siku zote watu tuendelee, watu identify kama unique, special, yani distinguished people ambao yani sio kawaida. Lakini hiyo ni wote sisi tuliozaliwa mara pili, wote sisi tunaitwa peculiar people. Sisi wote hawa ni peculiar, watu wa miliki yake Mungu, sisi wote kwa jumla yetu. Unaona? Kwa hiyo mmoja asiwe more peculiar kuliko mwingine, haipaswi kuwa namna hiyo. Kwa sababu hata mtu alipoitwa katika huduma alichomolewa katikati ya kusanyiko la watu waliookoka waamini. Na alipookolewa sio kwa sababu alikuwa maalum na special. Ni Mungu, Biblia inasema yeye hufanya yote sawasawa ulazi wa mapenzi yake. Unaona? Kwa hiyo alipokuchomoa wewe, aliponichomoa mimi, sio kwamba mimi nilikuwa special kuliko wewe. Sio kweli. Lakini Mungu hufanya yote sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Kwa hiyo wewe usije ukajiconsider wewe ni so unique, so special, yani wewe ni set apart, anointed, separated, yani mtu fulani unique. Tunawatisha watu na kuwafanya, badala kuwa inspire watu watamani kurespond katika calling zao, tunawawekea mazingira ambayo yanaonekana kana kwamba bado sana hapo lipo. Unaona? Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli hata kidogo. Ni lazima ujue kwamba wote sisi potentially tunaweza kutumiwa na Mungu. Wote sisi. Wote sisi. Kabisa. Na hakuna limit ya vile ambavyo Mungu anaweza kufanya kazi kupitia maisha yako. Itategemea wewe umejimimina namna gani tu kwake. Wewe umeamua umefungua moyo na umekuwa willing kiasi gani kuweza kuflow pamoja na yeye. Hiyo tunategemea, lakini hakuna limit, hakuna limit. Chochote tulichowahi kuona na kuona kuwitness bado hatujaona bado mambo anayokufanya. Maandiko yanasema yeye awezaye kufanya mambo makubwa mno kuliko yale tunayoyafikiria au tunayoomba kwa kadiri ya nguvu inayofanya kazi ndani yetu. Kwa hiyo bado hatujaona, na hakuna ambaye anaweza kutuambia hapa nilipofika afiki mtu mwingine. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo hatupaswi kuwavunja moyo watu na kuwatengenezea mazingira fulani mpaka wakajiona I see, yani heri yenu nyinyi mlioitwa na Bwana. No, sisi wote tumeitwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha nne ni kwamba je, huo ujumbe unakujenga na kukuimarisha kiroho au unakuumiza na kuvunja moyo? Sasa ninataka ufahamu kitu kimoja, hata kama mnenaji anaunena huo ujumbe kwa mikogo na ujasiri mwingi, lakini ukiona tu ujumbe unakuletea hisia za maumivu badala ya kujenga kiimani, jua kuwa huo ujumbe hautoki kwa Mungu. Kwa sababu watu tunatakiwa kufahamu, tunaposimama kuhudumu, wengine huwa tunahudumu kutoka katika haiba zetu. Unaona? Yaani personality zetu, unaona mtu ana flow zaidi kutoka kwenye haiba yake. Na ndio maana kuna watu wengine yani kwa tabia tunaweza kuzania na linga, kumbe ndivyo alivyo. Unaona?
Akizungumza tu yani kana kwamba nyinyi wote yani wote mmemkuta mjini. Sema nyinyi wote hapa yani unaona? Si unajua kuna watu anazungumza yani wote nyinyi mmemkuta yeye mjini. Na kwa sababu hiyo mnasababu msikilize. Haijalishi watu wanaweza kukuta mjini lakini kesho kutwa yake wakakuonyesha njia kwa sababu mjini wewe hupajui pote. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Sasa spirit ya humility na humbleness iko willing kujifunza. Inawezekana mtu akakuongoza sala ya toba. Unaona? Ukampokea Yesu na akakuweka hapo chini akakufundisha mafundisho ya awali ya kumfuata Yesu Kristo. Baada ya miaka 5 anakuwa mchungaji wako. Yule jamaa ulimuongoza sala toba. Na ukikaa mahali pale eti usitake akuachie unahubiri hubiri tu eti kwa sababu ulimuongoza sala toba. Sio maana yake. Inatakiwa tu ukae umsikilize. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hutenda mambo yote sawa na ulazi wa mapenzi yake. Kuna mtu sasa hivi, utanishauri nini mimi ndio nikuongoza kwa Kristo? No, hiyo sio Christ like. Unatakiwa ujifunze. Sikiliza, unaweza ukamuongoza mtu sala ya toba na bado anauweza akakushauri kwa mambo ya kiroho. Anaweza. Anaweza. Kwa sababu aliyempokea yule Yesu Kristo, usidhani amempokea Yesu Kristo mchanga. Unaona? Yaani katoto Yesu Kristo ndio kamempokea ndani. No, hamna. Na wala hajapokea Roho Mtakatifu wa nani yule, yani namba 2. Hapana. That understanding itakufungua. Na kwa sababu unamheshimu Mungu, utawaheshimu na watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ambaye ananielewa ninachozungumza? Kwa hiyo mtu asiye akazungumza na mikogo na ujasiri mwingi, haina maana anachozungumza yuko sahihi. Kwa sababu anazungumza kwa ujasiri mwingi na nini, unaipima, unaimila kwenye maandiko. Ikipelea unaweka pembeni. Unasema Bwana msaidie mtumishi wako huyu. Basi unamwombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaishi katika siku, unajua ndio maana sisi tunasimama mahali hapa, lazima ujipange. Lazima ukaeni kweli, kwa sababu hao tunahudumia sio wajinga. Sio wajinga hata kidogo. Kuna wengine anaweza kukaa pale anaangalia, anakuangalia, anakucheck tu, anakuscrutinize, anaangalia hapo mchungaji umechapia. Hapo ndio naona Bwana mlee mtumishi wako, mlee mtumishi wako. Yaani anakaa kanisani hapo kwa sababu tu anakupenda, lakini sio kwa sababu kile unachomwambia ni sahihi. Unaona? Ni kweli. Sababu sio wajinga, wamemfuata Yesu, wamemwamini Yesu. Unaona, wana devotion, private devotion na Kristo wao wenyewe pembeni, alafu uje upige porojo, hawatakubali. Kwa hiyo uwe miongoni mwa watu ambao wamejiposition hivyo, huwezi kukubali. Unaona? Eti kwa sababu yani haiko hivyo. Maandiko inasema hivi, nyenyekeeni ninyi kwa ninyi. Si ndio nasema namna hiyo? So kwa Waebrania haisemi hivyo. Kuna watu wanadhania inatakiwa unyenyekee upande mmoja tu. Tunatakiwa tunyenyekeane kwa kichwa cha Bwana wote. Wote sisi. Huo ni Ukristo, hiyo ndio imani tuliopewa. Hiyo ndio Christ like. Bwana Yesu asifiwe. Hatujazoea kuyasikia mambo kama haya. Tungesikia tu jinsi gani ya kupata mtaji, unaona? Hiyo tunapenda. Njia rahisi ya kupata mtaji wako au kukuza mtaji wako au kukuza biashara yako. Utakuza biashara yako kwanza mpende Bwana Yesu. Biblia inasema utafuteni kwanza nini? Ufalme wake na haki yake. Sasa na hayo mengine yote mtazidishiwa. Ndiyo lazima ujue kuna vipaumbele katika kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 7. Tutasoma mstari ule wa kwanza wa pili. Maandiko yanasema hivi: tupeni nafasi mioyoni mwenu, hatukumdhulumu mtu yeyote, wala kumharibu mtu, wala kumkalamikia au kumdanganya mtu. Sisemi neno hilo ili niwahukumu ninyi kwa kuwa na hatia, kwa maana nimetangulia kusema ya kwamba ninyi mmo mioyoni mwetu hata kwa kufa pamoja na kuishi pamoja. Paulo alichokuwa anakizungumza hapa, alichokuwa anakizungumza ni kwamba yani Yani wote nyinyi, yani sisi ni sehemu ya mwili wa Kristo kwa pamoja. Unaona? Kiasi kwamba ijapokuwa anasimama kuwahudumia, anataka kusema unapomfungulia moyo wake sio kwamba yeye ni yake akupige poroja akwambie uongo. No, hapana. Kwa sababu anakuheshimu kama wewe ni sehemu, yani ni watu ambao kama ni kufa mtakufa pamoja, kama kuishi mtakufa, kwa sababu yani you share, mna common interest katika maisha yenu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa anachukulia kama mtu ambaye ni member katika familia ya Kristo. Na ndio maana hata ukiangalia ukienda kwa nani sura ya 5 ile, anasema tangu sasa hatumjui mtu yeyote kwa jinsi ya kibinadamu. Sio tu mitume hawajulikani kwa jinsi ya kibinadamu, yoyote mpaka na Mkristo. Kwa sababu hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Unaona? Iwe ni ana huduma hana huduma, amezaliwa mara pili, ni kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Ukisoma katika Waefeso ile sura ya 4, hapa nitanukuu tu, wewe unaweza kuandika. Sura ya 4 mstari wa 11, anapozungumzia zile huduma tano. Anasema ametoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa walimu. Lakini ukianza kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata mwili wa Kristo ujengwe na kazi ya huduma itendeke. Kwa hiyo kinachotakiwa hapo ni kujenga. Inakuja kuedify. Ile neno natakiwa tusaidie kutoa, kwa sababu hizi huduma tano kazi yake ni hiyo tu, kumsaidia mtakatifu afike sehemu, aimarike, afanye kazi ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana yale anatuhudumia kama hayatujengi, kama hayatutengeneze, yanatubomoa, hiyo haitoki kwa Mungu. Naona lazima hiyo inakujenga, inakuimarisha, kwa sababu lengo ufike sehemu na wewe uweze kufanya kazi ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5. Kuna kitu unapata? Namba 5. Je, huo ujumbe unakufanya uhisi amani moyoni mwako au huo ujumbe unakukosesha amani moyoni mwako? Unatakiwa ufahamu kitu kimoja, peace ni language ya Roho Mtakatifu. Siku zote peace ni language ya Roho Mtakatifu. Anapozungumza, kwa sababu neno peace sio neno yani ile hali ya shwari. Yani ni neno fulani ambalo ni completeness, ni wholeness. Yani ni kwamba yani inatengeneza tranquility, ni mazingira ambayo yako sio tu shwari, lakini yani ni mazingira ambayo hakuna kinachomisi. Unaona? Ndani yake yani hakuna kinachomisi. Ndio lengo ambalo Mungu anataka kufikisha hapo. Kwa hiyo anapozungumza na wewe ni lazima iwe inalenga kukupeleka mahali hapo na sio kukutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapozungumza na sisi analenga kutufikisha hapo mahali ambapo you feel complete in him. Unaona? Yaani unajisikia kama unapata utoshelevu kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kikizungumzwa kinakutoa, inakuwa sio sawa. Sio kama unanielewa. Sasa nataka ufahamu kitu moja, ukiwa mwanafunzi mzuri wa maandiko, maana yake tayari yanakutengeneza na kuandaa, yanakutengenezea capacity ya kuweza kusikia na kupambanua sauti au kile anachozungumza Mungu. Inakuwa ni rahisi kwa sababu kama umetenda dhambi, unaona, lengo sio kwamba ukose amani, lengo ni kwamba ufeel convicted. Unaona, ndio lengo lake, sio kwamba upoteze amani, ni ufeel convicted, kwa sababu conviction ndio inakulead kwenye repentance. Conviction, yani unasikia hivi sivyo nilivyojifunza Kristo. Kwa hiyo unakuwa willing to make adjustment, lakini sio kwamba upoteze amani, sio lengo lake, kwa sababu ministry kutoka katika Roho Mtakatifu haikuji kukuondolea amani, inakuja kukusaidia ili uweze kujisikia uko complete katika yeye. Ndio lengo lake. Kwa hiyo hata anapokuhudumia wewe, sio lengo lako kutoa nje. Watu wengi utakuta mwingine anaweza kufundisha akasema, yani nataka kitakupata kitu kibaya sana kwa Bwana wewe. Bwana atadili na wewe. Bwana atadili na wewe. Yani anakutakia yani ukuta. That's not the message. Kwa sababu hata maandiko yanasema ninyi mlio wa kiroho. Unaona?
Mfanyeje watu wengine? Mwarejeshe. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Sio kwa ghadhabu. Tena anasema mkijiangalia na nyinyi wenyewe msifanye nini? Huku mkijiangalia, yani mkiwa careful, kwa sababu sikia nikwambia, the same measurement unayopelekea wengine itakuwa measured against wewe pia. Unafahamu hiyo? Ndio maana sisi hapa sio muda mrefu utasoma kitu fulani kitakusaidia. Sisi tuliookoka watu wa Mungu tumepata kitu kinachoitwa rehema. Unafahamu eh? Rehema na neema. Mara nyingi sana huwa najaribu kufafanua kwa sababu haya mambo unaweza kuzimba nyimbo fulani, lakini ukitaka kujua hivi hasa na maana gani unashindwa kuelewa. Tunafahamu neema ni unmerited favor, yani ni kitu ambacho hukustahili, si ni kweli? Lakini umepewa. Ndio neema, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Okay, unaweza kufanya hivi, nikisema nikikuuliza unaweza kufanya hivi maana yake unakuwa ndio, au ukafanya hivi maana yake sio ndio. Neema ni unmerited favor, si ndio? Maana yake hukustahili, umepewa. Rehema ni kwamba ulistahili wakakunyima. Unaona? Maana yake ulistahili kupigwa mawe. Maana yake rehema ni judgment withdrawn. Wame withdraw judgment. Kimsingi ulitakiwa upigwe mawe mpaka ufe, lakini wameailisha. Kwa hiyo ulistahili upewe mawe ya kutosha katika mwili wako, wakakunyima. Unaona? Neema hukustahili wakakupa. Rehema wakakunyima. Neema wakakupa. Wangapi wanaelewa ninachozungumza? Sasa hebu fikiria kwa mfano yule mwanamke ambaye alikamatwa red-handed akiwa katika act. Wangapi wanafahamu hilo andiko? Akakutwa kwenye act, akakamatwa, akaletwa mbele za Yesu, akaambiwa nimemkuta huyu akifanya nini? Ha? Iko kwenye maandiko, unaweza kusema afanya nini? Akizini. Iko kwenye Biblia, yani usione kama yani unaona tabu kuzungumza, alikuwa anazini. Cha ajabu tu kwamba walimkamata peke yake. Unajua hamna mtu anazini peke yake. Si ni kweli? Sasa hatujifunzi huyo mwingine alikamatwa ambaye hatukumuona, lakini huyu dada akaletwa mahali pale. Biblia inasema walipomwambia, nasema nani, Musa alituambia hivi, wewe unasemaje? Bwana Yesu akashuka chini akainama, akaonyesha karakta ya Mungu. Mungu haropoki. Unaona? Mungu haropoki. Biblia inasema neno lake limejaribiwa mara saba. Alipofungua kinywa, alipozungumza, akasema asiye na dhambi awe wa kwanza kufanya nini? Kupiga. Wakaanza kuondoka. Na ukisoma maandiko anashangaa sana. Walianzia wazee. Unaweza kudhania wazee hawajaribiwa, hata wazee wanajaribiwa. Wakaondoka mmoja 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 mmoja, wote wakaondoka mpaka mdogo. Walipoondoka wote, akauliza washtaki wako wako wapi? Akasema wameondoka. Akasema hata mimi ambaye nastahili kupiga mawe sikupigi. Unaona? Akamwacha. Sasa yule dada anaondoka pale. Unajua alichopata nini? Ni rehema. Alipata nini? Rehema. Maana yake judgment ikawa withdrawn kwake. Alipaswa apigwe mawe, hakupata yale mawe. Akaondoka, moyo wake akasema, asante Yesu. Anaanza kuondoka. Unafikiri akikata kona 2 3 4 akaingia mtaa unaofuata kule akakutana na mdada mwingine naye akakamatwa hivyo hivyo. Unafikiri atakuwa wa kwanza kumpiga mawe? Amepata rehema na yeye anatoa nini? Unaona? Kwa sababu amepata rehema. Lakini kuna wale ambao huwa wanatuonyesha Utanzania wao, yani wao hawajawahi, yani mambo yao yamenyooka tangu mwanzo. Na mara nyingi wale watu wa namna hiyo huwa wana hasira sababu ya personal experience zao. Yani mahasira yake yote anakuwekea wewe. Kumbe ni tabu zake zimemwelemea, sasa anakuwekea wewe. Unaona? No, ukipata rehema unatoa nini? Unatoa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma Wakorinto wa kwanza, Korinto wa kwanza ile sura ya 14 na mstari wa 3. Anasema hivi, bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kufanya nini? Ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kuwajenga, kuwafariji na kufanya nini? Kwa hiyo ujumbe kufanya uhisi yani ukisikia tu unakufanya uhisi amani ya moyoni mwako, au ujumbe unakukosesha amani, hiyo ndio hiyo tofauti yake, kwa sababu lazima uje kwa lengo la kukujenga, kukufariji na kutia moyo. Hivyo ndio prophecy ikija kwako, kujenga, kufariji na kutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Namba 6, ndio hapa ambapo nasema, je, unaupima ujumbe huo? Ujumbe umebeba rehema au umejawa na hukumu? Ndio hiyo nilikuwa najaribu kutoa maelekezo hapa, nilikuwa naeleza sasa hivi. Yaani unaupima huu ujumbe unaokuja kwangu umejaa rehema. Sikia nikwambie, kwa sababu watu wengi tunashindwa kuelewa. Biblia inasema hivi, ukiziungama dhambi zako Mungu nini? Ha? Ni mwaminifu na wa haki hata kusamehe na kutakasa na udhalimu wote. Kimsingi iko hivi, mtu aliyezaliwa mara ya pili hawezi kufurahia maisha ya dhambi. Yaani huwezi kufurahia maisha ya dhambi. Yaani utakuta kwamba kuna mapigano ndani ya moyo wako yanayoonyesha hivi sivyo nilivyojifunza Kristo. Unaona? Kwa hiyo watu waliozaliwa mara ya pili hawafanyi dhambi yani kama lifestyle. Unaelewa? Mnaelewa ninachozungumza? Yaani siku zote maisha yao wanajilinda na dhambi. Mtu alizaliwa mara pili. Sasa kwa sababu tuna adui na hutumia hila, wakati fulani atacheza na fikra zako, na ndio maana lazima uwe ni mtu ambaye unasoma na kustadi na kutafakari maneno ya Mungu. Yatakusaidia kudesign mawazo ya adui haraka sana, ili usiwe na muda wa kumeditate fikra zake na makakati yake, kwa sababu ukiruhusu dialogue na shetani katika mfumo wako wa kufikiria, eventually utajikuta unatekeleza maelekezo yake. Unaelewa ninachozungumza? Kwa hiyo ni lazima uwe mtu fulani ambaye, yani kama Bwana Yesu anasema hivi, anasema be on the watch. Maana yake unaangalia, nasema mshtaki wenu ni kama simba angurumaye akitafuta tafuta mtu ambaye unakuwa aware na kudili na mambo ambayo unajua anataka kucontradict imani yako mapema kabla ya kuyapatia muda wa kutafakari. Ukiruhusu mawazo yale yaka occupy mind yako eventually, kwa sababu wote sisi tumejengwa, wote tuna tendency ya kumove katika direction ya preoccupied thoughts. Yale mawazo yanayofikiria na yanayodominate katika maisha yetu huwa yanatengeneza mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uwe mtu ambaye unalinda ufahamu wako, unalinda moyo wako, unajiepusha na vitu ambavyo unajua havina mchango chanya katika mfumo wako wa kufikiria, kwa sababu huna muda wa kuweza kutafakari mambo ambayo yana destroy msimamo wako wa imani. Kwa hiyo inapotokea adui amekudrag, amekuingiza kwenye shtua ndani, usipanic. Cha msingi kama uko hai, kwa sababu mtu akitenda dhambi na akajua ametenda dhambi, hiyo inaonyesha yuko hai kiroho. Unaona? Umeelewa ninachozungumza? Mtu akitenda dhambi na akajua amefanya kosa, maana yake yuko hai kiroho. Mtu akitenda dhambi alafu akabrush brush, ujue yuko mahututi. Kama aliokoka ujue yuko mahututi. Unajua sasa hivi, unajua wanadamu wote ni wadhaifu, ujue ana shida. Unaona? Kwa sababu unadhania unampelekea taarifa mpya Mungu, eti wanadamu wote ni wadhaifu. Hiyo taarifa mpya Mungu alikuwa anajua, ndio maana Yesu alikuja. Ndio maana Yesu alikufa. Ndio maana Yesu alifufuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanadamu wote walikuwa wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo sasa huwezi ukaitumia hiyo kama njia ya kukusaidia ili uendelee kukaa katika mazingira hayo. Hapana. Mtu aliyezaliwa mara ya pili akikosea haraka ndani ya moyo wake anatengeneza. Na uzuri ni kwamba Mungu anataka, ndio maana ametengeneza kitu kinachoitwa provision. Unajua watu wa accounting wanafahamu kuna kitu kinachoitwa provision for bad debts. Wanafahamu eh? Wanafahamu watu wa accounting. Wahasibu mnafahamu. Mimi nimeacha kudina mambo ya usemi long time ago, lakini sijapoteza mambo fulani nafahamu. Provision for bad debts. Jamani mnafahamu? Ile huwa inatengwa ili ikitokea kuna bad debtor ili i fill up gaps. Ni kweli? Eti wahasibu jamani tuambieni. Hebu nyosheni wahasibu niunge mkono watu wa Tanzania imejitengenezea hii. Mimi mhasibu wenzenu, unaona? Yes. Sasa Mungu ametengeneza kitu kinaitwa provision, yani kwamba ili ikitokea, ndio maana watoto wadogo nimeandikia msitende dhambi, lakini ukitenda dhambi Unaona? Lakini ukitenda dhambi, tunaye nani? Ha? Tunaye nani? Tunaye nani? Wanaosoma Biblia angalau. Tunaye nani? Mwombezi. Unaona? Ametengeneza ili usikae katika state of guilty. Yaani usikae mahali fulani hapo ambako unajisikitikia, unajihuzunikia, unajilaumu. Anataka utoke hapo ukae, kwa sababu ukae katika state of confidence. Unaona? Unatakiwa tu uwe as bold as a lion kama muamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo lazima ndani yako wewe unasikiliza hiyo message, hiyo message imebeba rehema au imebeba hukumu? Biblia inasema kweli na rehema. Ukisoma hii Mithali, muda mkwenda inawezekana tusisome, iandike tu afu tutasoma mwenyewe. Mithali ile ya 3 mstari wa 3. Mithali 3:3. Sababu ya muda ndio umekwenda sana. Mithali 3 inasema rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Rehema na kweli zisifarakane nawe. Mtu aliyepata rehema atatoa rehema kwa watu wengine. Unaona? Kama umepata rehema utakuwa merciful kwa watu wengine. Sasa watu wanadhania unapokuwa merciful ni kama vile ni kama hakasiriki dhambi. Hebu niambie, dhambi huitishi kwa hasira za hapa usoni. Huitishi. Dhambi ni swala la kiroho. Dhambi yani aliyeweza kuipatia na kuidili nao kwa ukamilifu ni Yesu, na ni damu yake ndio inatupeleka mbele za Mungu kwa sawa. Kwa hiyo ukimsaidia mtu akajua nafasi yake katika Kristo, hapo ndio utakuwa umeonyesha hasira yako dhidi ya dhambi. Unaona? Kwa sababu unamsaidia mtu kuweza kusimama na sio tu kumkasirikia kwa sababu ya hizi. Zio ndizo zamani walikuwa wanaziita ndita. Siku hizi wanaziita nini? Wangapi wanakumbuka wakati zinaitwa ndita? Tuko unatosha. Nyie ambao mjui mtauliza wengine mambo ndita ni miaka hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuhitimisha. Tumefika ngapi hiyo? Ya 7. Sasa hii ya 7 ndio ambayo ilinisaidia mimi kuangalia huyu mtu wa Mungu ambaye alisema neno haya, akasema kwamba watu wanaotoa tithe hawataingia mbinguni. Fikiria. Ni lazima ufikirie huyu mtu anayehubiri. Ukiusikiza ujumbe, jiulize swali, huu ujumbe unaweza ukakosolewa? Wakati nafundisha katika timu ya wachungaji hapa, niliwaambia hivi, ni lazima ujue unapofundisha watu wengine, je, huo ujumbe ukikosolewa utakuwa na reaction gani? Yaani watu wakisema, mtumishi hapo hujatuambia ukweli. Unajua kuna wale watu wasema, unanitilia mashaka mimi? Unanitilia mashaka mpako mafuta wa Bwana? Biblia inatuambia hivi, zijaribuni kila roho ili muone kama zile zinatoka nani? Na Mungu. Kwa hiyo usituzuie sisi wakati tunataka kuje, kwa sababu hapo ninapokusikiliza nataka niwekeze moyo wangu, nijitegemeze katika hayo unayozungumza. Kwa hiyo niachie mimi wajibu wa kutafakari, ili kabla sijafikia hali ya kuweza kuhakikisha moyo wangu nimeumimina, niwe na uhuru wa kuthibitisha ya kwamba ninachosikia kinatokana na Mungu. Kwa hiyo usinitumie kama mtu wa nani ya kawaida. Hapana. Unaona? Kwa hiyo ni lazima huo ujumbe uwe na uwezo wa kukosolewa. Asifiwe. Tunakwenda kuhitimisha anyway. Lakini tunahitimisha kwa huu ujumbe unaposikia, kama wewe Mungu amekupa kuzungumza, kwa mfano, je, wakiukosoa utapokeaje ile hali ya kukosolewa? Je, mnenaji atakuwa tayari kukosolewa? Kwa sababu kuna wale, moja ya tabia ya cult au occult teachings, huwa wao yani anasema yani hivi ndivyo ilivyo, yani unatakiwa tu uamini. Yani usipoamini hivi, yani basi tena unatakiwa uamini na uamini sasa hivi hapa hapa, yani kabla hujaondoka wewe umeshaamini. Yani ndio alivyo. Ndio maana ukikutana naye yani Wanataka waku own, yani uwe wao, yani ili usiende usipate mtu mwingine akushauri mtu kitu chochote kwa sababu atakutoa kwenye hii. Unaona? Hizo ni tabia za kutaka yani kucontrol, kudominate, kumanipulate, kufanya uwe kama chombo chao, ng'ombe yao. Unaona? Yani hivyo tu. Lazima useme, je, huu ujumbe ukikosolewa, huyu anayezungumza atakuwaje? Je, mnenaji atakuwa tayari kukosolewa? Na ikiwa amekosea, yuko tayari kukubali kuwa amekosea? Yaani aje hadharani aseme, jamani, samahani, nilikuwa na nia nzuri, lakini kwenye uelewa kulikuwa na hitilafu, nikazungumza kitu ambacho sio sawa, naomba mnisamee. Watu wengi wanaogopa kusema nayo. Sikia nikwambie, ukiwa transparent ni vizuri zaidi. Ukikubali, usidhanie kwamba utapoteza hadhi yako. Ukimlingana Mungu utatunza hadhi yako. Ukidifa na Mungu maana yake uko mahali pabaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao hata ukiwa unafundisha, ukiuliza swali hauwezi kusema hili samani sifahamu. Utasikia tu mimi nadhani, nafikiri, pengineyo, labda, yamkini, unaona, yani anapita pita tu huku, yani itakuonyesha kwamba yeye hakuna ambacho hawezi kujibu. Unaona? No, kama hujui unasema hii sifahamu, maadamu umeileta tutaifanyia homework. Bwana Yesu asifiwe. Na hautaonekana kama sio mtu usijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namba 7, je, huo ujumbe unaweza kukosolewa? Je, mnenaji atakuwa tayari kukosolewa? Na ikiwa amekosea, yuko tayari kukubali kuwa amekosa au amekosea? Au ni mbabe mwenye kung'ang'ania tu, ana king'ang'anizi, yani anang'ang'ania na yani tu anataka kubaki kuonekana kama yuko sahihi tu hata kama amekosea. Sasa hapo sio sawa. Ikusaidie kama ni mwanafunzi mzuri wa maandiko, wakikosea utajua, wakipatia utajua. Na uzuri, kila alizaliwa mara pili, ndani yake kuna Roho Mtakatifu anatusaidia, anatufafanulia, anaweka mambo yakae wazi, tunaelewa zaidi. Hatuwezi kupokea porojo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe usikubali kuwa ng'ombe fulani ambaye ni yani hata yani wanakulazimisha tu. Hapana. Ni mtu fulani ambaye unajitambua, unampenda Yesu Kristo na ni mwanafunzi, na ukiwa na swali unatafuta muda mwafaka unaliuliza, kwa sababu maswali huwa ni mtaji kwa ajili ya knowledge. Ukijibiwa maswali yako mengi yanapanua wigo wako uelewa. Kwa hiyo usikate, usiogope kueleza. Kuna wale ambao wao hawataki kuulizwa maswali kwa sababu wao wana mashaka kama wana majibu. Atakuwa mkali mkali tu kwa sababu hataki kuulizwa maswali. Hapana, inatakiwa lazima uulizwe swali kama mahali fulani panahitaji ufafanuzi. Mbona una maswali mengi sana, maswali mengi sana, una maneno, kuna mambo mengine unatakiwa tu yachukue kama nilivyosema tu. Hapana, hapana. Lazima uwe mtu fulani ambao unasema no, mimi sio trash can. Mimi ni moyo ambao unataka kutunza neno la Mungu. Naomba usimame hapo ulipo. Na kama unaandika mithali, andika Mithali 12 mstari wa kwanza, na kuna Mithali 11 mstari wa 9. Labda tusome Mithali 12 mstari wa kwanza. Mithali 12 mstari wa kwanza unasema, kila apendaye mafundisho hupenda nini? Maarifa. Bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Anayeogopa kulaumiwa ni kama mnyama. Okay? Kwa hiyo anayependa mafundisho hupenda maarifa. Anayekataa kulaumiwa yeye ni kama mnyama. Ukiangalia Mithali hiyo hiyo sura ya 11 mstari wa 11, soma mstari wa 9. 11 mstari wa 9 anasema hivi: asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake. Asiyefanya nini? Asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake, bali wenye haki watapona kwa maarifa. Maana yake maarifa huwaponya au huwafungua wenye haki, lakini asiyemcha Mungu atakupeleka nani kwenye mtaro. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kuweza kupambanua. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa mtu wa Mungu?
Yaani ni muhimu sana, yaani linda kiroho chako kiasi kwamba asiwepo mtu fulani ambaye ana uhalali wa kuingiza kitu chochote. Mstari wa 14 unasema hivi: pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa mashauri huja wokovu. Ndio maana hata kama wewe ni msomaji wa maandiko, ikikosea tafuta meeting na mtu hata yani, kwa sababu wewe ni part ya familia. Mwambie mchungaji, hapo ulipozungumza ni kama nikuelewa, lakini mbona ni hivi, then we talk na discuss, naongea, kwa sababu hata wewe Mungu sema na wewe. Unaona? Na kwa nini mtu aikatae kweli? Anataka kulinda nini? Yaani anaonyesha kabisa, bwana, mbona ukweli ni huu hapa. Au usiniambie, usinifundishe mimi ndo mchungaji wako. Hapana. Tunaweza ukasaidiana ukaenda vizuri, kwa sababu sisi ni family ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema sisi ni watu wa nyumbani mwake nani? Mungu. Mstari wa mwisho kabisa ni wa Korinto wa pili. Korinto wa pili wa mwisho kabisa huu. Wakorinto, nimesema Wakorinto wa pili eh? Wakorinto wa pili. Sorry. Yes, Wakorinto wa pili sura ya 13. Sura ya 13 inasema sina budi kujisifu. Sorry. 13. Mstari wa kwanza. Hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu. Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ndio maana kama kuna kitu ambacho sio sawa, una step forward, unaongea na kiongozi au mchungaji au nani, mwambie hapo ulipozungumza hapa hapajakaa vizuri. Unazungumza kile ambacho unadhania, mnaangalia pamoja, then baada ya mashauri, bila kusema kwa shahidi wa vinywa viwili vitatu, neno linathibitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani usikubali kuwa kama kajalala fulani hivi, yani unatupia uchafu tu kila mtu. Hapana. Wewe maandiko yanakuasa kwamba ulinde sana moyo wako kuliko vitu vyote tunavyovilinda. Uwe mwanafunzi lakini mwenye mind ya utafiti inayotaka kujifunza, ambayo imekusudia kumfuata Yesu, kwa sababu ni wazi kwamba Biblia inasema roho za manabii huwatii manabii wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kufahamu kwamba na Mungu ameweka kitu kimoja cha ajabu sana, mmoja hawezi kuwa kamili complete peke yake. Tunahitajiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu tumejifunza. Naomba usimame hapo ulipo. Haleluya. Naomba usimame. Nataka tumshukuru Mungu kwa pamoja na tuweke ndani ya mioyo yetu makusudio ya dhati ya mioyo yetu. Tutabaki kuwa wanafunzi, watu ambao tunataka kujifunza neno la Mungu. Hatutakubali kuweza kudanganywa na ujanja, kwa sababu nikwambie, wapo watu ambao Mungu amewapa, wana vipawa, wana uwezo wa kuzungumza. Yaani akizungumza unapotelea kwenye ule ujuzi wake wa kuzungumza mpaka unadhania anachozungumza ni kweli. Unaona? Simply kwa sababu anazungumza, yani anakuentertain katika kuzungumza. Yani wanajua jinsi ya kutumia neno sahihi katika sentence. Akizungumza namna hii, yani mpaka unadhania anachozungumza tu lazima itakuwa ni kweli, kwa sababu kumbe yeye ana flow na kipawa chake cha kuweza kucommunicate. Sasa kipawa cha kucommunicate hakimaanishi anacho communicate kuwa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama waimbaji. Unaona waimbaji hao? Mtu anaweza kuwa na uwezo wa kuimba, yani akianza kuimba anajua jinsi ya kuvibrate, yani anaimba, yani mpaka unashangaa, unaweza ukapotelea kwenye ule ujuzi wake wa kuimba, ukasahau anachoimba ni nini. Anachoimba ni bora kuliko anavyoimba. Anachohubiri ni bora kuliko anavyohubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima siku zote upay attention content, kile ambacho kinazungumzwa, kama hakiline up na neno la Mungu, shtuka. Usiwe miongoni mwa watu ambao hawajitambui. Uwe miongoni mwa watu ambao sio tu wanajitambua, Wanajiheshimu na wanajiamini katika Kristo, na wameamua kumfuata Yesu Kristo, na wameamua kujifunza mambo ya kiroho, na wana nia ya kuishi ukweli wanaoamini. Ni watu wanaotaka kumzalia Mungu matunda kwa kila kazi njema. Hiyo ndio iwe ni attitude ya moyo wako. Na kwa sababu ni mwanafunzi, uko willing kujifunza, lakini hauko willing kupotoshwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fungua moyo wako sasa, nataka kuombe uzungumze maneno yanayotoka katika moyo wako, kwa sababu tunajua kwamba Mungu amewekeza mambo ndani ya moyo wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, oh Mungu wangu nakushukuru Baba, nakutukuza Mfalme, na kuadhimisha mwenye haki. Wewe ndiye Bwana utufundishaye ili tuweze kupata faida. Umenena na mioyo yetu, umezungumza na moyo wa kila mmoja wetu, umewekeza hazina neno lako ndani ya mioyo yetu. Umekuja kuganga mioyo yetu, kutuponya fikra zetu, kufungua ufahamu wetu, kutujalia hekima na maarifa na ujuzi wa mambo ya rohoni. Baba, kwa neno lako hili maisha yetu yamepata nguvu mpya na hali mpya na uwezo wa kuweza kubadilika na kuchukua nafasi yetu katika Kristo na kutembea katika ushindi kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, asante kwa sababu ya neno lako, maana neno lako liko hai, neno lako liko na nguvu, neno lako ni kali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Neno lako ni taa kwa ajili ya miguu yetu, ni mwanga kwa ajili ya njia zetu. Neno lako ni dawa kwa ajili ya miili yetu na ni afya ya mifupa yetu. Tumeliweka neno lako ndani yetu, e Bwana, ili tusikutende wewe dhambi. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Tunakushukuru Bwana, unafungua macho yetu yaweze kuona, unafungua ufahamu wetu uweze kuelewa, unafungua fikra zetu ziweze kuamini, umeiganga mioyo yetu iweze kuamini. Baba, tunasema asante, asante kwa kazi ya Roho yako Mtakatifu ndani ya moyo wa kila mmoja wetu. Mungu pokea sifa. Mungu pokea utukufu katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru e Bwana, si kana kwamba tunaomba kwa ajili ya uamsho, tunajua uamsho uko mahali hapa. Mungu tusaidie jinsi ya kuweza kucooperate na revival ambayo tayari iko mahali hapa kwa ajili ya kutuhudumia watoto wako na kubadilisha maisha yetu katika jina la Yesu. Mfalme pokea sifa. Mfalme pokea utukufu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba weka njaa na kiu ya neno lako ndani ya moyo wa kila mtoto wako mahali hapa. Tuwe na shauku binafsi, hamu binafsi ya kuweza kujifunza kulishika neno lako, kuliamini neno lako na kutembea katika nuru ya kweli ya neno lako. Baba, nasema asante, asante kwa sababu umesema wale walio na njaa ya haki hao watashibishwa. Baba, washibishe watu wako, washibishe Baba, washibishe kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakutukuza Baba, nakuadhimisha. Asante e Bwana, neno hili e Bwana likatengeneza uimara ndani ya mioyo ya watoto wako, likatengeneza foundation iliyo imara ndani ya mioyo ya watoto wako kwa jina la Yesu. Oh Mfalme, asante, asante Mfalme. Oh asante Yesu. Oh asante Yesu. Oh asante Yesu. Asante Bwana, asante Bwana Yesu.